Ni asubuhi na mapema katika sehemu ya Gung'ombe huko Mwakirunge. Wakazi wa eneo hili wana sababu ya kutabasamu baada ya shirika lisilokuwa la kiserikali la Action Aid kuzindua mradi wa maji katika eneo hilo. Kwa miaka mingi akina mama wamekuwa wakitembea mwendo zaidi ya kilomita 5 kutafuta bidhaa hii muhimu.
Kwa majina mimi naitwa James Boma. Mimi ni mkaji wa Gung'ombe, plot 501. Ni kwamba kipindi cha miaka uhuru upatikane, sisi tumekuwa na shida ya maji ya mfereji. Maji tunayo mengi sana, but ni yale maji ya chumvi ambapo mwanadamu hawezi kutumia.
Na hapa masaibu yao yanaonekana kufika kikomo baada ya mradi huu kumalizika.
Kwa majina naitwa Lizi Kabeyu, nafanya na shirika la ActionAid. Na mradi huu tumeuleta kwa jamii ya Gung'ombe, na ni matumaini yetu ya kwamba mama yule wa chini kabisa ataweza kufikiwa maji kuanzia mwisho wa mwaka huu hadi miaka hiyo mingine. Tumefanya jambo hili kwa kusudi ya kupunguza zile kilomita ambazo mama anatembea akienda kutafuta maji zaidi ya kilomita 6, na pia tunafanya mradi huu kupunguza ile kazi ya mama pale nyumbani ili aweze kufanya miradi mingine ama aweze kushughulika na mambo mengine kuliko kushinda siku mzima akiteka maji.
Hapa elimu ya mlika zaidi mzuri akina mama kufanya shughuli nyingine za kijamii na kupunguza visa vya dhulma za kijinsia.
Na tuna matumaini pia watoto wetu wa shule hasa wa kike pia wataweza sana kuzingatia mambo ya masomo, kwa sababu watakuwa wanaweza kupata maji kwa ukaribu, na hata pia itatuwezesha kupunguza mimba za mapema, maana kuna wakati wasichana hawa pia wakienda kutafuta maji mitoni unapata wanakumbwa na visanga vya kupata ujauzito wa mapema ama hata kupata dhulma ya kama ubakaji wakati wakienda kuteka haya maji. So ni matumaini yetu sisi pamoja na Sauti ya Wanawake Gung'ombe tutaweza kushirikiana pamoja kuhakikisha visa vya dhulma, kupunguza kazi kwa mama, tutaweza kufanikisha maisha bora kwa jamii.
Naye mwakilishi wa kaunti hajaachwa nyuma.
Sasa dereva amekuwa ndo technician wetu wa water, anatuangalia na huyo sekretari wetu naye.
Swala la maji tulianza zamani sana, na nitaendelea kupongeza Action Aid kwa sababu kwanza kabisa walitupa mradi ambao ulikuwa wa unpaid care work. Tukaingia mashinani huku Gung'ombe, na kitu ambacho kilijitokeza, shida ya kwanza ilikuwa ni maji, ya pili ilikuwa ni shule. Na katika hivyo vifaa ambavyo tulitumia, walituonyesha kwamba hao wana haja haswa ya maji, na tukahakikisha kwamba Action Aid haitatoka Mwakirunge mpaka watu wa Gung'ombe wahakikisha wamefanya nini, wamepata maji.
Kwa majina yangu ni Agnes, mimi ndo chairlady wa huu mtaro wa maji. Nashukuru sana Action Aid imetusaidia pakubwa, kwa sababu tumelia ni siku nyingi, tumelia maji maji maji. Tulikuwa tuna shida kubwa, hata mtu ukija kuchota hayo maji inabidi ukifika njiani uepue mtungi ukae mwanzo upumzike, maana umechoka huko ambako umetoka ni mbali na uendako nako ni mbali.
Gung'ombe, mama alikuwa anachukua masaa karibu 5 kutafuta maji, ambapo hayo masaa yote kama angekuwa maji yako karibu kama saa hii angefanya kazi zingine. Sasa unakuta miaka yote hiyo walikuwa wanapoteka maji, basi zile kazi zingine zote zinaachwa nyuma. Lakini kuanzia saa hii ni mwamko mpya, naamini hawatachukua masaa mengi kutafuta maji.
Majina yangu naitwa Phoebe Jeffa, mimi ni mkaaji wa Gung'ombe. Mradi ulizinduliwa tarehe 26 mwezi wa 11. Watu wa Action Aid na watu wa Coast Water ndio walikuja na wakajua kwamba Gung'ombe ilikuwa na shida ya maji.
Pointi ya mwisho ni watoto wetu wa kisichana. Elimu imekuwa nyuma kwa sababu mtoto wa kisichana na wa kivulana Utakuta mtoto wa kisichana lazima aanze kutafuta maji Gung'ombe, na anapoenda kutafuta maji kuna siku nyingi hawaendi shule. Yaani unakuta wakati mwingi mtoto haendi shule kwa sababu ya kutafuta maji. Saa hii hilo tumeweka kwa kaburi la sahau. Kuanzia saa hii elimu naamini hata Gung'ombe pia itaweza kuinuka kwa sababu maji yako karibu na hata shughuli zingine pia itakuwa rahisi kufanyika.
Jina ninaitwa Clarice Kaingu. Tunashukuru kwa kupata huu mradi wa maji. Kwa hiyo pipe kubwa ambayo tunachimba saa hii kuelekea kule ambako tunaenda. Kwa hivyo tunaweza tukajiunga kama vikundi, kama ni nyumba ngapi, tukavuta pamoja.
Na kulingana na ushirikiano mzuri kati ya jamii ya Gung'ombe na ofisi ya Action Aid ni kwamba tumeweza kupata ufadhili ama tumeweza kusaidiwa na kiasi cha pesa 1,100,000. Na ni kwamba mradi huu utafaidisha wengi, manake tukiangalia hapa Gung'ombe tuko na jamii 2171. So mradi huu tunapofanikisha ni kwamba utasaidia jamii kama hao ambao nimewataja na hata vizazi vijavyo pia.
Mimi kwa majina naitwa Charlie Kuza, ni mkaji wa Gung'ombe. Kwa kusema kweli, tunashukuru hili shirika vile limechukua hii hatua ya kutuletea maji, ambapo kutoka mwanzo tumehitaji maji kufika hapa kupitia kwa serikali. Tumeomba serikali kwa muda mrefu iweze kutuletea maji kupitia na pale ambapo walileta miaka ya nyuma mfereji ama pipe ya CDF, lakini haijafika pale mwisho. Na katika rahamani ama ile tenda ambayo ilitolewa ilikuwa ni pipe itoke Colorado hadi Gung'ombe mwisho, lakini hawakufikisha watu wa serikali. Na tukapigania tuweze kuomba, kila mwaka tunaomba kulingana na budget za serikali wanazoweka, lakini mpaka leo hii serikali haijatimiza wajibu wake. Lakini shirika la Action Aid ambalo liko na ofisi zake hapa Mwakirunge limeamua kusaidia jamii wa Gung'ombe kuleta huu mradi, na tunafurahia sana. Hata wanapoondoka kama kesho, vile vile tunawakumbuka Action Aid kwa juhudi zake ambazo wamefanya na miradi ambayo wameweka hapa Mwakirunge.
Baina ya shirika la Action Aid na Mombasa Water Kisauni Sub County wakitusaidia kwa hali ya juu sana in terms of a technical part of it. Na pia tunashukuru sana kwa MCA wetu wa Mwakirunge, ameweza kuingilia kati na kuhakikisha pia wakati tunachimba na kuweka pipe hii ya maji ameweza kupeana chakula kwa jamii ya Gung'ombe ili kupata nguvu zaidi ya kufanikisha mradi huu.